Na watu watatu kutoka eneo la Kangai, Mwea, kaunti ya Kirinyaga wanatibiwa katika hospitali kuu ya Kerugoya baada ya kuripotiwa kupoteza uwezo wa kuona baada ya kunywa pombe haramu. Hata hivyo, maafisa katika kaunti ya Kirinyaga wanasema waathiriwa hawako hatarini huku msako mkali ukianzishwa kunasa pombe hiyo haramu. Haya yanajiri takriban mwaka mmoja na miezi miwili tangu watu wengine 20 kufariki katika eneo hilo baada ya kunywa pombe haramu.
Kwa saa hii wamelazwa hapa hospitalini, hawaoni, hawaongei. Mkikumbuka ya kwamba mwaka ujao kuna watu walifariki sana katika Kangai, mpaka former deputy president Rigathi Gachagua alikunja kusimama na hao familia. Saa hiyo kichanga inataka kutupata tena.
Na hii pombe ruhusa inatokana kwa wakuu wetu, sababu ile siku kuna headman ama chifu kuna pigwa piligiseni, wao ndio wanapeana ripoti hiyo pombe hiyo siku haitapikwa.
Two cases which has been reported at Njegas Health Center of people who have claimed to have consumed unknown alcoholic drinks. These patients are being examined at our health facility, and according to the doctor's position, they are both stable and have further been referred to for further examination at Kerugoya County Referral Hospital.